Jumatatu itakuwa siku ya mtetezi wa haki za kibinadamu Boniface Mwangi kusimama kizimbani akikabiliwa na mashtaka ya ugaidi. Wapelelezi wa jinai wanaendelea kuandaa mashtaka ambayo wanasema kwamba yanahusiana na uharibifu na maafa yaliyotokana na maandamano ya Juni 25. Kukamatwa kwa Mwangi kumeibua taharuki miongoni mwa washirika, haswa mashirika ya wanaharakati, wakisema kwamba serikali inatumia sheria dhidi ya ugaidi visivyo ili kuwadhibiti wakosoaji. Laban Shaban anatufungulia jamvi letu Jumapili hii.
Mwanaharakati Boniface Mwangi anasota korokoroni usiku wa pili baada ya kukamatwa Jumamosi kwa madai ya kupanga na kufadhili maandamano ya Juni 25. Idara ya ujasusi imethibitisha inamzuia huku wakipanga kumshtaki kwa tuhuma za kuchochea ugaidi baada ya kuchakura na kusaka nyumba yake Machakos na ofisi yake Nairobi.
We are yet to confirm its validity to search his premises at the office. It was exclusive to the office, but we can also confirm that they conducted a search at his residential home in Lukenya, and they carried away a few things.
Makachero anasema walitoa vifaa vya kielektroniki, vitabu na hundi za benki, mabomu mawili ya kutoza machozi na risasi, miongoni mwa vingine wanavyotumia kuwa ushahidi.
We can confirm and we can state with no uncertainty that those are things that Boniface did not have in his possession.
Baada ya DCI kutangaza wamemfungia kituoni Pangani, familia, mawakili na wanaharakati walifika kumwona na kusimama naye.
We've seen him, he's well, he's in high spirits. They've taken good care of him. He has attested to it as well. They have given us full access. What we've seen is this intimidation by the police, and coming for Boni is something that we saw coming. They've arrested many young people and on the same charges of terrorism, arson.
Kutiwa mbaroni kwa Mwangi kumeibua wasiwasi miongoni mwa watetezi wa haki za kibinadamu ambao wanasema serikali inatumia sheria ya ugaidi kufunga midomo ya wakosoaji.
It's very, very unfortunate, extremely unfortunate that Kenya as a country has decided to follow the path of authoritarian regimes to use terrorism laws to silence dissent, to silence human rights defenders, and to intimidate those who are criticizing the government.
How can you say the young people of this country are terrorists? How can you say that? What country are you leading? Yet the goons and the thieves that we see, who are the true terrorists, are roaming free, being protected by the police.
Free, free Boniface, free! Free! Free all Gen Z, free! Free!
Sasa wanaharakati chini ya mwavuli wa Pan African Coalition of Human Rights Defenders wanahofia masaibu ya Mwangi ni mwanzo tu na yatawasibu pia.
We are aware that there's a longer list of those to be cracked down upon. It's the entire country that has said enough is enough. And when we say Ruto must go, we mean that you are going home.
We are not afraid. We will not relent, and we'll continue exploring and optimizing every legal avenue available to us to hold these terrorists to account. We are not terrorists.
Mwangi atawasilishwa mahakamani kushtakiwa kwa mashtaka ya ugaidi licha ya pingamizi zinazoendelea kuibuka. Anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Pangani huku polisi wakimwandalia mashtaka ya ugaidi. Tutasubiri kujua kitakachojiri kesho kotini. Laban Shaban, NTV, Nairobi.